Saizi familia ya Dr. Mama Kavumo naendelea kuwapa elimu ya namna gani unaweza kuwa una mafanikio au siri ya mafanikio unapopenda kusafisha nyota yako au unapopenda kusafisha mwili wako mara kwa mara. Ni siri gani ya mafanikio ambaye imejificha juu ya kusafisha nyota mara kwa mara? Unaposafisha nyota yako mara kwa mara, wewe uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mfanyakazi, uwe umejiajiri, uwe umejiajiriwa, bora unafanya kazi ya kukuingizia pesa, au kama unafanya kazi ya kukuingizia kipato au kazi ya kuhusiana na jamii ya watu. Biashara yako au kazi yako unayofanya ni rasilimali watu. Sasa ili uweze kuwa ni mtu ambaye kazi yako nyota yako inakuwa yenye kuvuta mafanikio. Maana nyota ndiyo mafanikio. Nyota inaweza kukuvutia mafanikio. Nyota inaweza ikakuvutia pesa au ikakuvutia watu wenye pesa. Unaweza ikakuvutia watu ambao ni wenye nguvu, kwa sababu nyota yako na wewe inakuwa ina nguvu. Kwa hiyo sasa nini ufanye ili kuhakikisha nyota yako iwe ina nguvu zaidi kila itwayo leo? Watu wengi wanakumbuka kusafisha nyota au watu wengi wanakumbuka kujifungua wakiwa tayari wamekwama, wakiwa tayari mambo yao yameharibika, na ndio wanaanza tena moja kusafisha nyota. Lakini nyota yako unapopendelea kuisafisha mara kwa mara, basi nyota yako pia inakuwa na mimili mizuri, na kusikia kwamba mambo yako yamekwama na kuharibika itakuwa ni ndoto kwako. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo nataka nikupe elimu ndogo ambayo itakusaidia wewe popote ulipo. Wapenzi watazamaji, unapokuwa nyumbani kwako, naomba unisikilize vizuri. Unahitaji kujifungua nyota, unahitaji kusafisha nyota yako, sio lazima uweze kwenda kwa mtaalamu. Leo nakupa elimu ambayo wewe itaweza kukusaidia, na dawa zote ambazo nakuelekeza hapa na imani unazo wewe nyumbani kwako. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ili kuhakikisha nyota yako iko active kila wakati, unatakiwa kufanya kitu kimoja. Unatakiwa kutafuta nazi. Tafuta nazi, inakuwa ni siku ya Jumanne. Unaweza kutumia vitu hivyo siku ya Alhamisi au siku ya Ijumaa. Inategemea na aina ya utawala wa nyota yako. Ina maana siku ya Jumanne au siku ya Alhamisi au siku ya Ijumaa. Lakini mimi ningekuchagulia siku ya Ijumaa kwa sababu pia ni siku nzuri sana kwa upande wa kujifungua. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, wewe ambaye unataka kujifungua nyota yako, sio lazima ufunge safari uende kwa mtaalamu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kutafuta nazi. Pendelea kutafuta nazi za mdondo. Lakini kama nazi za mdondo ni nazi za namna gani? Ni nazi ambazo hazijaanguliwa na mkwezi. Mkwezi sio kwamba yule mkwezi amepanda juu ya mnazi akaangusha, hapana. Nazi ile inakuwa imeanguka yenyewe. Kwa hiyo uende kwenye duka la asili umwambie nahitaji nazi ambazo zimedondoka zenyewe, nataka nazi za dawa. Tafuta sehemu ambapo ni waaminifu. Kwa hiyo utanunua nazi za mdondo zipatazo 3 mpaka 7. Utakaponunua nazi za mdondo 3 mpaka 7, naomba ukatafute pamoja na mayai mazuri, mayai ya kuku wa kienyeji ambayo ni mazuri. Utachukua mayai yako yapatayo 3, lakini mayai yale matatu utaandika majina yako wewe mwenyewe, majina lako, kila yai moja utaandika jina lako, la baba yako na la mama yako, utaandika katika mayai yale. Lakini pia utachukua na zile nazi wewe mwenyewe utaandika majina yako katika nazi zile. Lakini utakapofanya hivyo, moja kwa moja pia utaweza kutafuta maji ya bahari. Zingatia sana uweze kupata maji ya bahari au upate maji yanayotembea katika mto unaotiririka. Ukishindwa kupata hayo, basi utatumia hata maji ya kisima ya chemchemu, itakuwa ni nzuri zaidi. Utakapopata vitu hivyo, naomba utafute na sukari mawe na pamoja na chumvi ya mawe. Unapopata vitu hivyo, basi utachanganya kwa pamoja. Utakapochanganya kwa pamoja, utatafuta kitambaa cheupe, kwa sababu hapo tunakwenda kung'alisha nyota yako wewe mwenyewe. Unakwenda kujifungua na vile vile Kwenda kujisafisha nyota yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo utakapofanya hivyo, utachanganya vitu vile kwa pamoja. Ina maana maji yako inatakiwa yapatikanike sio chini ya lita 5 mpaka lita 10. Usichanganye na maji mengine yoyote. Utachanganya vitu vile kwa pamoja, kisha utaweza kutia nia, kwa sababu na vile vile usisahau upate na marashi. Marashi unaweza ukatumia marashi rozi, marashi ya kawaida. Utakwenda kuchukua marashi rozi chupa 3, ambayo marashi hayo utachanganya kwa pamoja, kisha utatia nia. Utaoga kila siku asubuhi ndani ya siku 3. Lakini nazi zile inatakiwa uweze kuzipasua, uzipasue mara 2, utachanganya nazi pamoja na maji yake, utakoga ndani ya siku 3. Ukifanya hivyo mara kwa mara, utakuwa umeweza kujifungua nyota yako na kujiondolea nuksi pamoja na mikosi, kwa sababu utambue mikosi au nuksi si lazima kwamba kuna mtu amekutupia nuksi. Unaweza ukapita sehemu ambapo kuna mtu labda aliweza kutupa mikosi yake njia panda, ameweza kutupa nuksi zake njia panda, umekutana na majini mabaya, umepita sehemu mbaya, ile mikosi ikakukumba. Lakini unapojitahidi kufanya hivyo na unapomaliza kufanya hivyo, basi utachukua moto pamoja na ubani. Ubani, wapenzi watazamaji, ni dawa kubwa sana. Utachukua ubani wako pamoja na moto wako, utakwenda ukatafute, kuna dawa inaitwa kivumbasi. Utakwenda kwenye duka la asili, atakwambia nipe kivumbasi ambayo itakuwa imetwangwa. Basi utachukua kivumbasi, utajifusha. Ukimaliza kuoga utajifusha ndani ya siku 3 na kuoga ndani ya siku 3. Mpenzi mtazamaji, katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo utapata miujiza na wewe utakuwa umeweza kujitibia popote ulipo. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana, viumbe visivyoonekana. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe na kukupa elimu katika yale ambayo unayahitaji. Lakini wale ambao wanaamini nguvu za asili zinaweza kukusaidia, basi unaweza kusaidika popote ulipo. Karibuni sana, asanteni na wapenda sana.